Hii ni Mtoro TV.
Naam, Idi Mubaraka kwa Waislamu wote ulimwenguni, na hapa tupo Masjid Mtoro hapa ambapo leo tumepata ibada yetu nzuri kabisa hapa katika msikiti huu wa Mtoro. Nipo na Shehe hapa.
Sheikh Rehani Zubair.
Shehe, asalamu alaykum.
Rehani Zubair. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ukijitambulisha jina itakuwa vizuri zaidi.
Kwa jina au majina naitwa ni Sheikh Raihani Zubair Faiz Kilevu.
Shehe?
Raihani Zubair Faiz Kilevu.
Sawa. Shehe Raihan. Naam, leo siku kubwa kabisa, siku adhimu, siku kuu ya Idi el-Fitri. Nini neno lako kwa Waislamu wote ulimwenguni?
Hapana, alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kutufikisha katika siku ya leo kuimaliza Ramadhani kwa salama. Na hapa ningependa kuelezea tu kwamba ni ibada ya Idi, salati al-Idi katika Masjid Mtoro hapa Kariakoo. Kwa hiyo hapa ndio baada ya kumaliza salati al-Idi, nadhani mnaona kuna maakulati, vitu mbalimbali, watu wanapata chai. Mzee wetu Mzee Said Bakhresa amefadhili jambo hili na kila mwaka takriban miaka 15 mimi nipo hapa nafahamu hivyo. Kuna iftahi inapatikana baada ya sala ya Idi kila mwaka. Kwa hiyo mmoja anatanguliza Mwenyezi Mungu amzidishie rehema zake mzee wetu Mzee Said Bakhresa na wasaidizi wake. Na hapa msimamizi wa msikiti Bwana Awadh Salim na Sheikh Aziz, Mwenyezi Mungu pia wahifadhi, wamefanya kazi kubwa sana kutusimamia hapa mwezi mzima wa Ramadhani, ikiwa watu wanapata iftari, wanapata kila kitu. Waumini wa hapa Mtoro tunawashukuru Sheikh Azizi, Bwana Awadhi Salim kwa kazi waliyofanya. Watu wamepata iftari zaidi ya watu 500 700 kila siku, mpaka 1000 kwa siku. Tumeshuhudia tukiwepo hapa. Hawa Mwenyezi Mungu awazidishie, na Mzee Salim Bakhresa Mwenyezi Mungu amzidishie. Kwa hiyo nikishukuru zaidi kwamba tunashukuru kufikia siku ya leo, na moja, japo kuna wengine wamesali jana, lakini wengi walikuwa vumilivu kumsikiliza mufti, Mheshimiwa Mufti. Manake utaratibu wetu kwamba japo ni haki watu kufungua wakipata habari za mwezi, lakini pia ni haki watu kumsikiliza kiongozi wao, kama tulivyofanya kumsikiliza Mufti Zuberi Abubakar aliposema kwamba subirieni mpaka tu kutangazieni. Watu wamesubiri, 29 imefika kwa waliofunga nyuma, tayari mufti alikuwepo hapa, amefunga darasa la, amefunga nani busati la Mtoro, na baada ya Isha ametuma salamu. Sheikh Abasi ametangaza Eid al-Fitri. Tumetoa takbira na tumeendelea, na leo ndio tunamalizia sala ya Eid na watu wanapata istiftahi hapa. Watu wamefurahika sana kwa kweli.
Watu wamefurahika sana, lakini umegusia hapo kwa watu ambao waliofungua jana. Kuna moja ya mashehe nimezungumza nao hapa, kuna moja ya shehe amesema yeye amefungua jana lakini ameswali leo, na ameswali leo makusudi. Makusudi yake nini? Amesema ni kwa sababu Mungu ni mmoja, anataka kuwaonyesha wale wengine kwamba jamani, hatutakiwi tuwe na makando kando, tunatakiwa wote tumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nini neno lako wewe kuhusiana na huyu mwamba ambaye alikuja hapa kuswali lakini amefungua siku ya jana?
Ndio, hilo jambo si tatizo katika sheria za Kiislamu. Ni kwamba ukweli tukiwatazama wanafukaha, maulama wakuu kuanzia Ahmad bin Hanbal, Imam Shafi, Imam Maliki, Abu Hanifa, Ahmad bin Hanbal, hawa wamezungumzia wengi wao kama watatu wamesema mwezi ukipatikana popote watu wafungue. Na Imam Maliki amezungumzia kwamba mwezi kila watu maeneo yao. Lakini jambo hili hawa watu wenye ilmu, maimamu zetu hawakufarikiana wala hawakutengana, hawakusigana. Hawa wote wamekubaliana na wameheshimiana. Na mafukaha wa sasa hivi duniani wamekubaliana na rai ya Imam Shafi mmoja kwamba mwezi kila watu na sehemu yao. Na wale watachukua rai za Ahmad bin Hanbal kwamba na wenzi wake Imam Maliki kwamba mwezi ukipatikana popote, pia rai imekubalika kwa mujibu wa maulama wakuu tunaotegemea Ibn Qayyim, Taymiyyah na wengineo, wamekubali kwamba watu watakaofunga kwa kusikia aidha kufungua mwezi popote duniani ni sah, haina shaka. Na wale ambao watakaofungua kwa kusubiria mwezi katika mji wao au kumsubiria mufti atangaze ni saha, wamepatia. Mimi mawazo yangu, fikra zangu ni kwamba jambo hili halihitaji lawama. Wale walifungua jana, kama umepata habari sahihi ni sahihi, na hao ambao wamefungua leo kwa kumsubiria Mufti Zuberi Abubakar kwamba atutangazie, wamechukua subira hiyo, imekubalika hasa katika madhehebu Shafi. Tumsikilize imamu wetu, na wamefanya jambo hilo, ni jambo kubwa sana. Kwa hiyo naamini wote wamepatia kwa kweli.
Sheikh Rawia, nikushukuru sana.
Ndio.
Shukrani sana.
Asante, asante. Jazakallah.
Ndio, ni moja ya mashehe wa maeneo haya ya Masjid Mtoro. Anasema ana zaidi ya miaka 10 yuko hapa na anashuhudia miaka 30.
Hapana, mimi 36 nipo hapa.
Ana miaka 36, manake ni zaidi ya miaka 30 yuko maeneo haya, yuko katika viwanja hivi vya Masjid Mtoro na anashuhudia hii baraka ambayo anaitoa mzee wetu Mzee Bakhresa hapa, ambapo unaona watu wanaendelea kupata chai, wanaendelea kupata supu na mambo mengine kutokana na Mzee Bakhresa kuleta baraka hii hapa.
36. Na kabla msikiti haujajengwa zamani sana.
Mimi naitwa Heri Mpingashari na hii ni Mtoro TV. Tuendelee kutazama kila siku. Asante.
Hii ni Mtoro TV.